Wanaharakati kutoka kaunti ya Taita Taveta wanawataka viongozi wa Kwale na kaunti hiyo ya Taita Taveta kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu mzozo wa mpaka eneo la Mackinon, huku wakiwasihi waache kuwachochea wananchi wa eneo hilo wasilipe ushuru. Haya yanajiri wiki moja baada ya gavana wa Kwale Fatuma Achani kuamrisha wakazi wa eneo hilo kutolipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Naam, shukran sana. Niko eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hii leo nimeweza kuungana na wanaharakati tofauti kutoka kaunti hii ambao wameweza kukashifu vuta ni kuvute kuhusiana na mzozo uliopo kwenye eneo la Mackinon mpakani mwa kaunti ya Taita Taveta na Kwale. Hatua hii tu imeweza kuona baadhi ya viongozi wakiweza kutoa cheche za maneno kuhusiana tu na uhasama uliopo eneo hilo la mpakani, ambapo limeweza kupelekea tu gavana Fatuma Achani kuweza kuamrisha wakazi wa eneo hilo kutotoa ushuru kwa kaunti ya Taita Taveta. Nimeweza kutangamana na wanaharakati hawa na hii hapa tu baadhi ya hisia walizotoa.
Na mimi nataka tu kutuma ujumbe kwa gavana wa Kwale ambaye ni Fatuma Achani, na nimwambie kwamba wanapatiana misleading information kwa public ya kwamba jamii haipaswi kulipa ushuru ama Wataita Taveta hawafai kuchukua ushuru Mackinon. Lakini tunataka tuseme hivi, mahakama ndio inayoamua kila kitu, na iliamua kwamba watu ambao wanafaa wachukue ushuru wa Kwale na Taita ama ushuru wa mipakani ni jimbo la Taita Taveta. Na sisi tunataka kuambia Achani hivi, asitake kuleta diversionary tactic wakati huu ambapo pwani imetaka kuunganika kupambana na swala la mihadarati.
Sisi kama wakazi wa Taita Taveta tumeona ya kwamba gavana wetu ametusiwa, na tunamuomba Lennox Mwagawari MCA wa Makina aweze kumuomba msamaha gavana Andrew Mwadime wa Kujaa, kwa sababu kama ni mambo ya mipaka yalikuwa miaka ya nyuma hapo kabla ugatuzi, kulikuwa na hii kesi ya mipaka. Kwa nini aingize matusi kwa masuala ya mipaka? Kwa hivyo sisi letu ni kumshauri na kumwambia ya kwamba sisi watu wa kaunti ya Taita Taveta kwamba tunalaani kitendo chako cha kuweza kumtusi gavana wetu.
Kwa sababu ya unity of purpose, tumeona wakisukuma swala la mihadarati limekuwa likienda vizuri sana. Kwa hivyo itakuwa vibaya sana gavana wa Kwale leo hii aje aanze kuvuruga tena huo huo uwiano. Wacha viongozi wa Coast wakae pamoja, wafanye kazi pamoja, tusonge mbele kama wananchi ama wakaazi wa Coast kwa pamoja.
Tunakuomba vile vile ulienda kwa press ukamtukana, hivyo hivyo urudi kwa press uje umwombe msamaha, maana umetukosea sisi wamama, umekosea watoto wetu shuleni, umekosea viongozi wote. Na sisi kile tutakachosema, mipaka isitufanye tufikishane hapo, kwa sababu sisi tunafata sheria. Sheria iko kotini na tunaelewa mali imefika.
Maana yeye kama ni kiongozi aliyechaguliwa na watu, hakuna ile protocol. Angeenda county assembly kama anaona kuna tatizo kwamba gavana wetu amefanya, yeye angeshikana na wenzake pale kwa county assembly aka seek statement, mambo ya mipaka, mambo na ushuru, badala ya kuambia watu kwamba waache kuchukua ushuru mbali pale.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na wanaharakati hawa ambao kwa sasa wanasisitiza kwamba kuna umuhimu wa uwiano wa viongozi wa pwani, na umetaka tu viongozi wa hawa gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime na gavana wa Kwale Fatuma Achani, baadhi tuna viongozi wengine ndani ya kaunti hizi mbili kuweza kuketi chini kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huu uliopo kwenye mpaka huo wa Mackinon, eneo hilo kati ya kaunti ya Kwale na Taita Taveta. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith.